Leo hii tumefika katika kijiji hiki cha Chamoto, kata ya Igurusi. Lengo hasa ni kuweza kuangalia namna gani wakulima huku wameweza kubadilika kutokana na mradi wa Kilimo Tija Feed the Future, ambavyo wamekuja kuhakikisha wananchi wanapata elimu katika kilimo chao cha mboga mboga pamoja na matunda. Shamba unaloliona nyuma yangu ni shamba la tango. Mkulima ameweza kufanikiwa kwa namna gani? Ni kina nani, wadau gani hasa wameweza kufanya aweze kufanikiwa? Ikiwa ni siku ambayo Kilimo Tija wameweza kufika hapa na kuweza kuwakusanya wananchi wa eneo hili kwa ajili ya kuweza kupata elimu kupitia shamba hili. Ungana nami uweze kufahamu ni kwa namna gani mkulima huyu ameweza kufanikiwa, na wewe unanitazama ni kwa namna gani unaweza kufanikiwa. Basi usiondoke, tulia hapo hapo ufahamu kuna siri gani katika shamba hili.
Jina naitwa Ali Emmanuel Mwagama, ni mkulima muhusika wa hili eneo. Kama mnavyoweza kuona, Kilimo Tija kimenisaidia kuongeza elimu kubwa, hususani nilipolima matango haya yamevutiwa na watu wengi sana, na wananchi wameridhika sana kuona hivi, wengi wamependa kujifunza. Kwa hiyo nadhani kupitia hapa tutapata wakulima wakubwa kwenye hiki kijiji chetu.
Kwa majina anaitwa Chaula Elineo, ni bwana shamba wa kampuni ya usambazaji wa viuatilifu Tanzania, kampuni ya Jubaili Agrotech Limited. Tunajishughulisha na usambazaji wa madawa mbalimbali yakiwemo ya mifugo, lakini pia madawa ya mashambani, hususan viuatilifu vya magugu, vya wadudu na vya magonjwa, yaani fungus na vinavyofanana na hivyo. Sisi kama kampuni ya Jubaili tuliweza kumhudumia kwa viuatilifu mbalimbali ikiwemo viuatilifu vya wadudu, lakini pia tulimhudumia kwa viuatilifu vya fungus au vya kudhibiti fungus. Kwa hiyo kama mnavyojionea hapa kwenye zao letu la tango, kama linavyoonekana limefanya vizuri. Hayo yote ni matokeo mazuri ya ubora wa bidhaa zetu tunazozisambaza nchini Tanzania maeneo mbalimbali.
Kwa majina naitwa Kelvin Ngonyani, ni bwana shamba kampuni ya mbegu ya East West Seed, nasimamia kanda ya Nyanda za Juu Kusini pamoja na kanda ya Mashariki ikiwemo na Zanzibar. Mbele yetu hapa ni kuna shamba la tango aina Grengo F1, ni tango ambayo inazalishwa na kampuni ya East West Seed. East West Seed ni kampuni ambayo inajihusisha na uzalishaji, usambazaji, lakini pia ni kufanya utafiti wa mbegu za mboga mboga na matunda. Na lengo letu kubwa na dhamira yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunawasaidia wakulima wanafanya kilimo chenye tija. Kama leo unavyoona, leo hii tulikuwa na siku ya mkulima shambani maarufu kama Farmers Field Day. Lengo kubwa lilikuwa ni wakulima kujifunza kilimo bora kabisa cha tango na namna ambavyo wanaweza kupata tija kutokana na mbegu yetu ambayo ni pendwa na ni nzuri ambayo ni Grengo F1. Mbegu hii mkulima akipanda itampunguzia changamoto nyingi za shambani ikiwemo ustahimilivu wa magonjwa, lakini pia ni mbegu ambayo ina kipato kikubwa sana. Ukiangalia tango zingine ambazo wakulima wakiwa wakizalisha wamekuwa na changamoto ya magonjwa ya majani. Ndugu mtangazaji, kama unavyoiona tango hii ya Grengo, unaona majani yake huko vizuri, hajapigwa na magonjwa ya majani. Ni mbegu ambayo ina ukinzani mkubwa wa changamoto za magonjwa ya majani, lakini pia magonjwa ya fuzari. Kwa hiyo ni mbegu ambayo mkulima anaenda kupunguzia changamoto nyingi na kumfanya mkulima afanye kilimo chenye tija.
Kwa majina naitwa Virginia Kisimbe, ni bibi shamba kiongozi kutokea kampuni ya East West Seeds Tanzania, kitengo cha kutoa mafunzo kwa wakulima. Nasimamia vijana wanaofanya kazi kwa maana ya kuhakikisha kwamba wakulima wanaweza kupata matokeo mazuri. Kama knowledge transfer, tunachokifanya ni kuwafundisha wakulima kupitia platforms tofauti tofauti. Tunawafundisha kupitia WhatsApp, tunafundisha kupitia Facebook, Instagram, lakini kupitia mashamba darasa kama haya, kwa maana ya tunaweka shamba darasa, mkulima anaona kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Lakini pia tunakuwa na siku za mkulima shambani kama ambayo imefanyika hapa leo, ili kuhakikisha kwamba kupitia shamba moja la mkulima mmoja, basi wakulima wapatao walau 100 waweze kuwa wamejifunza kupitia shamba lake.
Kwa majina naitwa Lide John Mponi. Mimi ni mkulima wa mtaa wa Chamoto. Kiujumla mimi nimefurahia na mafundisho yote, kwa sababu hapo nyuma tulipokuwa tunalima bila kupata haya mafundisho, tulikuwa tunalima kilimo chenye uzembe ambacho kilikuwa hakina elimu. Lakini kwa siku hii ya leo Nimepata elimu kwa habari za kwa upande wa mbegu bora ambazo tumeshaonyeshwa kabisa, zingine ziko kwenye tray tumeshaonyeshwa, na vile viuatilifu ambavyo vinasaidia kwa ajili ya kutunza hizo mbegu zetu, alafu pia na matumizi ya mbolea.
Kwa majina naitwa Sirieli David Akio, ni bwana shamba wa mradi wa Feed the Future Tanzania Kilimo Tija. Feed the Future, kama unajua, mradi wetu unadili na kutoa elimu kwa wakulima kwa habari ya teknolojia bora za kilimo. Na moja kwa moja leo tulikuwa na wadau wetu wa East West ambao ni moja ya wadau muhimu sana ambao mradi wa Kilimo Tija tunawatumia kwa ajili ya kufikisha mbegu bora kwa wakulima. Mradi wa Kilimo Tija kushirikiana na mdau East West tunafanya kazi katika vijiji mbalimbali, lakini leo tuko kwenye kijiji cha Chamoto hapa Igurusi, ambayo kijiji hiki kimekuwa na changamoto kubwa ya magonjwa mbalimbali ya mazao ya mboga mboga, na wasijue changamoto hii inaweza kutatuliwa vipi. Basi katika kujaribu kuaddress changamoto hii kupitia East West tuliweza kuweka shamba darasa hapa kama mnavyoona. Leo tumekuwa na shamba darasa la zao la tango aina ya Grego, ambalo hii inafanya vizuri sana kwa ukanda huu na pia ina uwezo mkubwa wa kuhimili changamoto za magonjwa, especially magonjwa ya ubiriunga. Kwa hiyo leo kupitia hili shamba darasa tumeweza kukusanya zaidi ya wakulima 160 ambao wamekuja hapa kwa lengo la kujifunza uzalishaji bora wa zao la tango ambalo kwa kweli kwa muda mrefu imekuwa ni changamoto kwa wakulima wa Igurusi, hawawezi kuzalisha kutokana na magonjwa ambayo yanashambulia, lakini pia upatikanaji wa mbegu bora. Leo hii mradi wa Kilimo Tija umewezesha East West, wamekuja hapa, tumeweka shamba darasa kama mnavyoona hivi, linapendeza, la kijani, hakuna hata ugonjwa, mazao mazuri. Na leo ambao ni kilele tunaita siku ya sikukuu ya mkulima shambani. Wakulima 160 kutoka katika kijiji hichi na kata hii ya Igurusi wamekuja hapa kwa ajili ya kujifunza mbinu bora za kilimo, kuanzia mbegu, viuatilifu, lakini pia na mbolea, jinsi ambavyo mkulima anaweza akatumia hivyo vitu vyote vitatu kupata mazao bora na mwisho wa siku akafanya kilimo chake kikawa kilimo chenye tija, kama ambavyo tumekuwa tukiimba kila siku, kilimo tija, kilimo tija. Kwa hiyo leo kwa kushirikiana na wadau watatu, tulikuwa na East West, tulikuwa na watu wa Jubaili Agrotech, lakini tulikuwa na watu wa ETG, kampuni kubwa kabisa la mbolea. Tumekuwa hapa kwenye kijiji hiki tukitoa mafunzo na elimu kwa wakulima kwa ajili ya kupunguza changamoto zao wanazozipitia kwenye uzalishaji. Naamini kupitia package ambayo imetolewa hapa leo kwenye shamba hili la East West na kwenye mafunzo haya, wakulima watakapoenda kwenye majumba yao, kwenye maeneo yao, kwenye mashamba yao, kama watatimiza angalau 50% ya kile ambacho wamejifunza hapa leo hii, wana asilimia kubwa ya kuvuna mavuno yao vizuri.